Yamesalia masaa machache kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves, wakati akifanya mahojiano hii leo na waandishi wa habari, ameweza kugusia swala la muda, analia na muda kwamba bado hawajapata muda mzuri wa kujiandaa kuelekea mchezo wa hapo kesho. Tutakuja kuangalia, je, kanuni zinasema vipi timu moja kucheza mchezo wake kwenda mchezo mwingine. Tutakuja kuangazia kwa kina zaidi na kuangalia kauli ya Pedro Gonçalves, je, ina mashiko au anatengeneza mazingira au kichaka cha kujificha endapo hatopata matokeo mazuri mbele ya JKT Tanzania. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam, lakini taarifa njema zaidi ambayo ninahitaji kukujuza siku ya Jumanne ya leo, zikiwa zimesalia siku chache zaidi kuelekea dabi ya Kariakoo, lakini pia zikiwa zimesalia siku chache zaidi kuumaliza mwezi Februari, ni taarifa ambayo inatoka Tanais, mabingwa wa kutengeneza na kusambaza pool table. Wanapatikana Mabibo Hostel karibu na Riverside hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia kuna nambari za simu ambazo zinapita hapo chini, unaweza kuwatafuta na mkaweza kuwasiliana nawe ukajipatia pool table yako safi zaidi. Na mara nyingi pool table bwana zinawekwa kwenye mazingira ya vibanda umiza, sehemu za kupata moja moto moja baridi, inakuwa inapendeza zaidi wakati unatoka kumtazama mnyama kesho dhidi ya Dodoma Jiji au Yanga dhidi ya JKT Tanzania, basi unapita mahali unasukuma kete za Tanais kupitia pool table zao safi kabisa. Hassani Sadam, tuko na sauti ya kocha Pedro Gonçalves bwana akizungumza, yes, akizungumza kuelekea mchezo hapo kesho.
Naam. Tunaye Pedro.
Kilio chake kikubwa zaidi analia na muda, anasema hawakupata muda wa kutosha kuelekea mechi yao ya JKT Tanzania hapo kesho.
Ndio.
Hassani, usitie neno, tumsikilize kwanza kocha wa Yanga Pedro Gonçalves, alafu tutakuja hapa sasa tuanze kuangalia je, kauli yake ina mashiko.
Sawa. Na ndio.
Mr. Paco, unaweza kuiweka sauti ya Pedro Gonçalves wananchi wakamsikiliza kwa uzuri zaidi alichokizungumza hii leo.
Asante sana, habari za asubuhi, ladies and gentlemen. Well, about our preparation for that match, we don't have so much time to prepare. Really, we have less than 72 hours between the end of one match and the beginning of the other match. Well, so something should be care about the league. We are crossing density matches with match by match, very competitive matches. The last one against Namungo away, very difficult surface, very strong opponent. Now with JKT, and at the moment in the first in the league.
Naam, tumemsikiliza vizuri kabisa ya Kiingereza.
Amezungumza lugha iliyotoka na watu, ililetwa na meli.
Sasa tufanye summarization kidogo kuangalia concept ya kitu ambacho anakizungumza.
Ndio.
Ukimsikiliza vizuri Pedro Gonçalves anasema kutoka mchezo wa Namungo hadi leo wamepata chini ya masaa 72. Ina maana kufikia mchezo hapo kesho ni chini ya masaa 72. Lakini pia anazungumzia mrundikano wa ratiba ya michezo kwamba ametoka kucheza na Namungo away, anakuja kucheza na JKT Tanzania, anaelekea Zanzibar kucheza na Simba, baada ya hapo atacheza na Singida Black Stars.
Ndio.
Yani ni mrundikano wa michezo ambayo inafuatana, yani ni series ya game, kitu ambacho anaona kama vile kinawanyima wao fursa ya kufanya maandalizi vizuri.
Ndio. Na ukitaka umtetee Pedro Gonçalves, kuna namna yuko sahihi, lakini kuna namna hayuko sahihi, kwa sababu alikuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Leo anaocheza nao, kuna mtu anacheza naye tayari ashaingia mzunguko wa pili, anayecheza na JKT, na maana JKT anaenda kucheza mechi ya 17 mzunguko wa pili.
JKT Tanzania kesho wao ni mechi ya 17.
Kwa ina maana mzunguko wa kwanza yeye alishamaliza. Hivi unajaribu kunielewa hapo? Nataka sasa tutaka tumtetee kocha, lakini mda wakati tunamtetea tunatafuta, je, wakati tunamtetea kocha Pedro Gonçalves, hawa wengine wanakuwa kina nani?
Yes.
Muda huo yeye alikuwa anacheza mechi za kimashindano kimataifa, hapa alikuwa anaachiwa wiki moja, wiki mbili, afanye maandalizi na nini ili aje aendelee na mechi. Ni ngumu sitokubaliana na Pedro Gonçalves kwa sababu ukitazama kikanuni na ni Alois Sagara, masaa 72 yamekamilika kutoka mchezo mmoja hadi mchezo mwingine.
Yes. Kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine.
Wajua watu watakuwa wanatofautiana wao, yale masaa wanataka Hesabie siku.
Yes, ukihesabu siku unakosea.
Hapana. Ehe, unachotakiwa hesabu masaa kuanzia mchezo wa kwanza ulipoisha mpaka mchezo mwingine. Kikanuni masaa 72 yapo yanamruhusu Pedro kucheza, na ndio maana wanasema unabidi uwe na kikosi kipana. Leo tunajisifu kwamba Yanga ana kikosi kipana, lakini kama leo mwalimu anakuja analia kwamba wacheza analia na muda, ina maana ana kikosi kipana, ina maana atakuwa na wachezaji watatu wa mechi mbili, mechi moja. Hizi sababu alizotakiwa azitoe kocha za kulia na muda kutokana na depth squad alionayo, kikosi kipana alichonacho, alitakiwa atoe labda mtu wa JKT, alitakiwa atoe, na wengine nao hawafai kutoa kwa sababu ya malalamiko yatakiwa kutolewa na timu nyingine, kwa sababu kikosi unabidi uwe na kikosi kipana ndipo uanze kulalamikia swala la masaa 72.
Hasani, hii kanuni haitenganishi timu yenye kikosi kipana au timu isiyokuwa na kikosi kipana.
Ndio.
Kanuni ipo na inakuwa applied kwa wote, na iangalii ulienda kucheza ugenini, ukaenda na guta, ukaenda na ndege, ukaenda na basi.
Ndio. Ndio.
Kanuni haiangalii, lakini yenyewe imekuja kuangalia masaa 72 kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine.
Ndio.
Umezungumza vizuri kwamba pengine hii sababu ya kulia na muda angezungumza kocha wa JKT Tanzania Ahmad Ally, tungeweza kumuelewa kirahisi, lakini kwenye klabu kama ya Yanga ndiyo tunafahamu opponent ambaye anaenda kukutana naye kwa maana ya JKT Tanzania ni opponent mgumu zaidi na haitakuwa mechi nyepesi, lakini Yanga na kikosi kipana.
Ndio. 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 Ndio.
Tukianza kuwahesabu wachezaji ambao wako kwenye hatihati ya kukosa mchezo hapo kesho, hawafiki hata watano hata wanne ambao ni first 11 starters kwenye kikosi cha klabu ya Yanga.
Ndio.
Pacome Zouzoua alikosekana mchezo uliopita, Prince Dube, Clement Mzize, nadhani hao ndio regular starters kwenye kikosi cha klabu ya Yanga.
Ina maana ukimtazama Dube sawa, Pacome sawa, lakini Clement Mzize tangu mwalimu afike, tangu Pedro Goncalves afike, hajamuona.
Pacome, Mzize ana muda, yes, kacheza mechi moja, alicheza mechi ya Farabati, yes, aliingia.
Ya Fara Abali ingia dakika 10 ile naye alikuwa anatoka majeruhi ndio kuingia.
Yes,
Kwa ina maana hata siwezi kumhesabu, na hesabu hao wawili tu, Prince Mpumelelo Dube na Pacome.
Dube na Pacome,
Ndio nilikuwa naendelea kuambia nani Alois Sagala, swala la usafiri, ingekuwa labda hizi timu nyingine zinalalamika JKT, kwa sababu nimeshuhudia timu moja inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa usafiri wa basi.
yes. Ndio.
Imagine unatoka mkoa wa kilomita kadhaa ndefu, lakini unasafiri kwa basi. Wale naweza nikasema ndio kwa masaa 73 kama wana mechi zimefuatana kiasi kile, mimi ningelalamika kwa sababu wanachoka na mambo gani na nini. Lakini unapomzungumza Yanga kutoka Lindi mpaka Dar es Salaam haichukui masaa mawili matatu kwa ndege, haichukui masaa mawili mpaka matatu.
Katumia ndege.
Kwa hata kuchoka kule kwenye ndege ule kuchoka ni mdogo.
Yes.
Yani naweza nikasema sababu labda ya usafiri, ya kusafiri kutoka sehemu moja
Uchovu atakaopata wamesafiri kwa ndege ni tofauti na uchovu ambao angeupata endapo angetumia usafiri wa basi.
pata wa basi ndio.
Yes.
Kwa hiyo tunarudi swala la mwalimu kulalamikia ratiba ni sawa, anaruhusiwa kulalamika kutokana kwamba ratiba akiangalia imefuatana, yeye ana mechi 9 lakini kuna mtu ana mechi 16. Ninacholalamikia ni kwenye ratiba. Tunapokuja kukosea bodi muda mwingine inabidi nayo jitazame hapo katika swala zima la kutengeneza ratiba.
Yes, kabisa.
Ndio ni sahihi kulalamika, lakini Yanga hajazoea kucheza mechi nyingi. Tukubaliane, Yanga hajawahi kuwa na ratiba ya mechi zilizofuatana nyingi, ukiachana na Simba ambaye ni mwaka jana tu msimu ulioisha uliotamatika, Simba alikuwa na mechi 5 mfululizo kwa wakati, yani na maana ile yale masaa 73, 72 kwa klabu ya Simba kuna muda ulikuwa hata uyaoni, kwa sababu alikuwa na mechi 5 ambazo zilikuwa zimeshikana na ratiba alitakiwa aimalize.
72. Yes. Baada ya kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho, yes.
Wa kombe la shirikisho alirudi nyumbani akakutana kibarua cha mechi ambazo zimefuatana.
Zimefuatana.
Pale ndipo tulikuja kuona sasa kwamba ndio tutakuja kutenganisha kikosi kikubwa, kikosi kipana kiko wapi. Ina maana leo kama una wachezaji 11, unaamini kwamba una wachezaji 11 na una wachezaji wengine at least kwenye wale wachezaji 11 walau kosa wachezaji watano kwenye kila game, unaweka wachezaji, utakuwa na replacement ya wachezaji wengine wangapi?
Yes. Kwa maana ya rotation ile.
Watano. Yes, rotation kwa hiyo natarajia kuona kwanza mabadiliko ya kikosi yataendelea kwa vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga, Azam, Singida, wote walikuwa kimataifa, kwa sababu wote walikuwa kimataifa, ratiba yao imeshikana hivyo hivyo, hamna ambayo imemwacha.
Yes.
Kwa hiyo kama ni Azam, kwa sababu sijamsikia leo Steve Barker, hujamsikia akilalamikia swala la rotation, hajalalamikia, umemsikiliza, nilimsikiliza vizuri Florent Ibenge wa Azam hajalalamikia muda.
Ndio. Yes, la muda. Florent Ibenge.
Kuna mwalimu wa Singida Black Star, hawa watatu makocha watatu sijasikia, wote walikuwa kimataifa, sijasikia wakilalamikia, na ratiba yao inafuatana vile.
Yes. Wote walikuwa kimataifa. Na wote ligi wamecheza.
Wakianza, ina maana unaona alivyosema akimaliza mechi ya kesho tarehe 25 dhidi ya JKT Tanzania, ana mechi tarehe 1, ana mechi tarehe 4.
Anacheza na Simba. Yes.
Unatazama ana mechi tarehe 25, ana siku 4 za kujiandaa kuelekea mechi tarehe 1.
Yes. Ana siku tatu tuseme.
Ana siku 3 sawa, kusafiri na nini kwenda, siku 3 za kujiandaa.
Yes.
Akimaliza tarehe 1, tarehe 3 ana mechi nyingine.
Tarehe 4.
Tarehe 4, ina maana bado ana siku ngapi? 3 nyingine. Akimaliza na mechi ya FA. Tumeelewana?
Yes.
As Federation Cup CRDB.
Yeah.
Kwa ratiba alionayo ni sawa na wengine. Yeye akija kutulalamika akasema kwamba muda haututoshi kwa baadhi ya wachezaji kupata muda wa kucheza. Je, hao wengine nao wakiuliza Simba kwa kama na labda tumtafutie solution.
Yes.
Ratiba haitoshi, tufanyeje?
Yani kosa Hasani ni kwamba kuna siku nilikaa hapa nikiwa na Florence, nadhani kwa tunafanya kipindi cha live asubuhi, nikasema leo hii hata wewe juzi umegusia hii point ukasema pengine ligi yetu inakuja kupata mabingwa ambao sio ni, yani ni kama tunaweza sema bingwa ambaye hajawa challenged vizuri sana kwa sababu ya hizi ratiba na magepo ambayo wanakuwa wanapeana.
Tusogeze baadhi ya mechi mbele? Ndio. Wanapeana.
Leo Simba ana mechi 9, Yanga ana mechi 9, hawa wengine wana mechi 16, kesho mtu anacheza mechi ya 17. Kuna watu wana mechi 12, mechi 13, wengi sana kwenye ligi yetu. Mamelodi Sundowns anashiriki michuano ya kimataifa, anacheza ligi, anacheza vikombe vya ndani pale kwao.
Nenda tena ameondolewa juzi kwenye kombe la Nenda Cup la kwao ambalo ni la pili baada ya, ina maana baada ya ligi kuu inafuata Nenda Cup ambao wameondolewa juzi.
Ahali, yes, yes. Ligi kuu linafuata lenyewe kwa ukubwa. Al Ahly the same pia, yani wanashiriki michuano ya kimataifa lakini bado wanacheza mechi zao za ligi na mashindano mengine ya vikombe vya ndani.
Ndio. Ndio.
Leo hii Ahly ameshacheza mechi nyingi zaidi kuliko hata Yanga, na Ahly ana mechi nyingi na vikombe vingi pale nchini kwao Misri ambavyo anavishiriki.
Ndio.
Same to Mamelodi Sundowns. Hivi vilabu vyetu Hasani, kuna wakati tunavitengenezea mazingira ya kuvifanyia favor, alafu baadaye vinakuja kukutana na mlindikano wa mechi na wanaona kama ni mzigo tena kwao.
Ndio.
Ila wakati walikuwa wanaambiwa nyie mtacheza leo weekendi mechi ya ligi ya mabingwa, mtakuja tena mcheze mechi ya marejeano ugenini ligi ya mabingwa, mkitoka basi ndo mtakuja mcheze tena mechi moja ya ligi, mtaenda tena kucheza mechi za kimataifa.
Hawa watacheza wiki ijayo.
Unakuta ndani ya mwezi mmoja timu moja imecheza mchezo huo mmoja peke yake, alafu imetumia muda mwingi sana kucheza hii michuano ya kimataifa.
Mmoja tu. Usiende mbali, toa mfano Januari.
Lakini kitu ambacho kinawezekana Hasani ni hivi. Kwa mfano, michuano ya kimataifa mara nyingi inachezwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Ndio. Jumapili.
Kwa mfano timu imecheza Jumamosi, hii timu tutarajie Jumanne au Jumatano, kama ilikuwa imeenda kucheza ugenini Jumatano ije icheze mechi.
Icheze michezo, icheze ligi.
Kama ilikuwa nyumbani Jumanne icheze mechi, na pengine hata Ijumaa icheze mchezo mwingine, alafu ndio isafiri kuondoka kwenda kucheza mchezo wake mwingine wa kimataifa.
Ndio. Ndio.
Lakini mara nyingi hivi vilabu vyetu Hasani tumekuwa tukiviona vinapewa favor kubwa sana, yani inacheza mechi moja ndani ya mwezi mzima, mechi ya ligi.
Ndio. Ndani ya mwezi mzima. Januari amecheza mechi moja tu Simba na Yanga.
Yes, mechi moja.
Kwa hiyo mimi nakwambia sababu aliyotoa mwalimu Pedro Goncalves, mimi naweza nikasema inakufa kifo cha kawaida mno.
Yes.
Kwa nini?
Natural death.
Kwa sababu kwa nini nakwambia inakufa kifo cha kawaida?
Yes.
Kwa kikosi alichonacho mwalimu Pedro Goncalves, yeye sio kutoka hadharani na kutuambia ratiba inabana. Ili ratiba inabana nini Alois Sagara, ratiba ndio inakubana.
Hasani kwa
Tufanyeje?
tufanye rotation.
Tufanye?
Rotation.
The only solution ni kwamba tufanye rotation.
Sasa nataka nikuchallenge kidogo. Kwa mechi ya juzi ilivyokuwa ngadu kwa ngadu, mechi imetight vibaya mno, alafu ndo uanze kuwaweka wale wachezaji ambao huwa hawapati nafasi ya kucheza, afu unataka wacheze, wanapata suluhu, mashabiki watakuelewa.
Ndio. Ndio. Leo namzungumzia Namungo, hiyo ni kesi ya Namungo imekuwa solved, imeisha. Unakuja kukutana na JKT ambao kila siku tunamzungumzia mwalimu Pedro Goncalves akikutana na timu zinazokaa kwenye low block, limekuwa ni tatizo, ameshindwa kung'amua ili tatizo ambalo linaendelea kumtafuna.
No tough pia. Low block. Kutatua.
Guardiola alikutana na hicho kitu. Timu zote zinazotumia counter attack huwa zinamsumbua Guardiola, kama ushakupeleleza Manchester City.
Yes. Yeah.
Wakati timu yote imepanda juu, kama unamtazama, huwa anajisahau. Wale mabeki ambao tutarajia wabaki nyuma, wale tunataka rest defender wabaki walau wawili au watatu, unakuta wote wamepanda.
Yes.
Unamtarajia Rodri ambaye ndo msaidizi pale chini, naye muda huo kaongeza idadi ya washambuliaji.
Yes. Yuko juu.
Kwa hiyo inapotokea mipira counter attack ya kukimbiza, na ndio maana leo Tottenham huwa anamuonea Manchester City ni uhalisia. Leo hii unakwambia mtu shabiki wa Manchester City kama mimi, nilikuwa namchukia Rashford. Kwa nini?
Kwa sababu Rashford ilikuwa likipigwa mipira mitatu minne, Rashford ameushika mpira mguuni, atakapoanza kukimbia utamkuta golini.
Yes.
Kama yupo Ederson, Ederson yupo nani, wale ndo walikuwa wanaona mateso yake. Leo hii Pedro Goncalves ambaye kila siku tunamzungumzia, watu wanaocheza kwenye low block imekuwa ni ngumu, anaenda kucheza na JKT ya Ahmad Ally ambao JKT unaweza kusema sasa ile formation yao, unaweza kusema ile nini na timu yao nini, ile formation ya timu yao tayari washajitengenezea falsafa yao kwamba wao wanakaa kwenye low block, na wanapocheza na vilabu viwili vya Simba na Yanga huwa wanatoa tough game.
Yep. Yes.
Ahmad Ally anakutana naye Pedro Goncalves leo analalamika kwamba hana muda. Solution tumemwambia afanye rotation. Unaenda kufanya rotation dhidi ya JKT. Akifungwa sasa unafikiri
Mashabiki hawatamuelewa
majibu atakayokuja nayo ndo yale yale ambayo tayari ameyatengeneza kwenye press conference kuambia muda yes hautoshi.
kwamba sikuwa na muda mzuri wa kujiandaa.
Kwa hiyo atakuja na haya majibu, kwa sababu ukitaka ufanye rotation ukaangalia wachezaji ulionao utakofanyia rotation, leo amekosekana Pacome kwenye mechi ya juzi, kelele zimekuwa nyingi.
Yeah, timu imestruggle sana.
Timu ime struggle. Na this time bado kuna uwezekano wa Pacome kutoonekana katika mechi ya kesho.
Yes.
What next?
Lawama. Asani, wakati natazama idadi ya michezo ambayo JKT ameshaicheza 16, kesho endapo atacheza mechi yake na Yanga itakuwa mchezo wa 17.
Ndio.
Kuna timu zina michezo 8, michezo 9. Ni kama vile tunaikosa hata ile ladha ya kuanza kupata kwamba zile dalili kwamba huyu anaweza kuwa bingwa, kwa sababu huwezi ukafanya comparison ile hali kuna baadhi ya timu imecheza zaidi ya michezo 13, kuna wengine wana michezo 9, na ndio maana hata ukisema uangalie zile mbio za wafungaji utakuta wako wengine wanatoka madaraja ya chini kabisa, lakini kiuhalisia hata hao ambao wamecheza mechi chache unawakuta wako juu, kule juu kwenye top 3, top 5.
Ndio. So
Kwa mfano mtu kama Depu yupo kabisa kule juu na anasogea na goli zake 4 zile sikafunga ligi kuu, si unaelewa?
ndio.
Tayari ashasogea juu, ni kutokana na zile timu ambazo tayari zishacheza mechi nyingi bado hazijapata numbers kubwa. Kwa mfano Yanga ndio timu ambayo inacheza ina mechi 9 kwanza, sijui unaelewa, kafunga magoli 22.
Yaani wote acha niko, yani wenye mechi 9. Umesikia Lois, wenye hapo kwenye swala la mechi tulimalize hivi. Wenye wengi tayari wako mechi ya 15, wengi wako 15 na 16.
Yes.
JKT na maana JKT akicheza kesho atakuwa anacheza mechi ya 17.
17.
Simba mechi 9, Yanga mechi 9, Singida Black Star na Azam wote hawa na mechi 9.
Mechi 9.
Ina maana wale wanne wote waliokuwa kimataifa ndio wana mechi 9.
Ndio. 9 9. Ndio waliocheza mechi chache zaidi.
Lakini walosalia wote wana 13, kuna mwenye 12 ambaye huyu mwenye 12 ni TRA United.
15, 13. Ndio.
Ukiuliza kwa nini TRA United ana mechi 12, utaambiwa kuna game zake walau 4 alitaka kukutana nao kimataifa wote watatu.
Alipaswa kukutana nao wa kimataifa. Yes.
Mechi yake ya Simba unakumbuka ilisogezwa mbele kwa sababu ambazo zilitokea kama unakumbuka.
Yes.
Alikuwa na mechi dhidi ya Azam, Azam alikuwa anajiandaa kimataifa, alikuwa na mechi. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye ligi tayari kwenye mbio leo tunavyozungumza Ulaya wako mzunguko wa pili.
Yes.
Tayari tushaanza kujua zinaonekana.
Dalili zipo tayari. Hata La Liga pia, Bundesliga pia.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wote wanalingana.
Hakuna gap kubwa.
Leo Manchester City na mechi 27, Arsenal na mechi 27, wote zinalingana sawa kabisa.
Yes.
No doubt, yani huna mashaka.
Yeah. Timu zote zina mechi 27.
Leo tunakuja, huyu ana mechi 17, huyu ana mechi 15, ndo anaongoza ligi, ana pointi 28, ambaye amecheza mechi 9. Sasa
Ndio. Ndio hapo nilikuwa na yes, reality.
sasa ikazia hapo. Mwenye mechi 16 anaenda kucheza mechi 17 ana pointi 28.
8 ndio.
Iwekee mstari.
Nafasi ya pili yupo Yanga
Nafasi ya pili. Anayefuata ni Yanga yuko nafasi ya pili, anamecheza mechi 9.
alama 25.
Sasa kali 16 kwa 9, pointi 28 kwa pointi 25.
Ndio. Kwa 25.
Tuzunguke twende kutafuta mbio za ubingwa. Hapa sasa uje niambie tumtafute bingwa halali kwa ushindani upi alionao. Tayari
Hapo takuja kumpa Yanga kwa sababu kwa mechi zake tayari ana alama nyingi zaidi kuliko huyo kinara ambaye amecheza mechi nyingi alama chache.
Huyu hao watu wanaoshindana naye kukimbizana naye wanamuona wenye mechi 9 9 wanamuona kwamba huyu si chochote. Kama una mechi 28 mimi na yani wewe sio mshindani halisi.
Sio mshindani halisia.
Kwa hiyo ina maana mpaka hapa bingwa tunaenda kumtengeneza, sina imani.
Ni bingwa ambaye atakuwa amechukua ubingwa kwenye mazingira ambayo ni comfortable zaidi.
Yes. Tia mepesi, yani ameandaliwa mazingira kwa sababu unaoshindana nao haulingani, wamekuacha mbali.
Hawana hiyo quality, umewaacha mbali. Ndio nikazungumza sasa nikasema hata hii Yanga ambaye ina mechi 9, nitazamia mabao ambayo ameyafunga JKT hapo.
Yani wewe
Yanga amefunga mabao 22 na karuhusu mabao mawili.
JKT ana mabao 8 ukitoa mabao yote alofungwa na kufunga, yeye ana mabao 8, lakini Yanga ana mabao 20 neti.
Na kufunga na kufungwa na baki na 8. 20. Yes, kafunga 22, karuhusu mabao mawili. Sijui unaangalia, ina maana mwisho wa siku bingwa ambaye tunakuja kumtengeneza ni kutokana pia na haya mazingira ya kuacha viporo vingi.
Viporo vingi vipo.
Bingwa anakuja kuchukua ubingwa, zimebaki mechi 6 mkononi. Msimu jana Simba asingeenda kumchallenge Yanga mpaka dakika za mwisho. Pengine Yanga angechukua ubingwa mechi hata 7 kabla.
mapema
Pengine tunaposema kwamba ligi yetu ni bora, tunapaswa tuone na mazingira yenyewe ambayo yanaakisi huo ubora wa ligi yetu.
Yaani ubora unabidi uanzie kuanzia leo. Leo tuna vilio vya waamuzi. Kwa hiyo mimi viwanja vinafungiwa leo, kiwanja kinafungiwa, kesho kinafunguliwa.
Viwanja vinafungiwa kila uchao.
Tuliona kiwanja cha KMC kilifungiwa, kesho asubuhi kikafunguliwa.
Kikafunguliwa.
Kuna vitu havipo sawa. Mimi nataka nizungumze nimalize sasa. Mimi au hii mada ni ndefu sana, tusimalize.
Yes, sawa. Yes, yeah. Hiyo ni mada pia inajitegemea.
Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Sababu aliyoitoa mwalimu wa Yanga Pedro Goncalves, naweza nikisema ni sababu dhaifu.
Pedro Goncalves
Ni sawa, yani kiuhalisia asitengenezee sababu.
anatengeneza kakichaka hivi.
Sasa yeye akisema mechi zimefatana, je, wa Simba naye akaja akasema mechi zimefatana, wa Singida naye akasema mechi zimefatana, Azam akasema
Na walitaka wao wasani kwa sababu angekuwa anaandika bwana, tuna mechi Jumamosi tunacheza dhidi ya timu fulani ya kimataifa. Hapa katikati mtupangie mechi hata moja. Leo hii Yanga tungekuwa tunazungumza JKT na mechi 16, Yanga ingekuwa na mechi 13, kitu ambacho sio kibaya, 14, 13, 14, sio kibaya.
Walau 13 au 15, 14 basi.
Kiporo cha mechi mbili au mechi moja isingekuwa mbaya, na leo hii wasingekuwa nalalamikia mrundikano wa michezo.
Hivi sio huwa tuna short break hapo. Huwa tuna short break.
Ipo inakuja FIFA series very soon.
Tuna short break ya ligi. Ukimaliza mzunguko wa kwanza tuna kula wiki alafu tunaenda mzunguko wa pili.
Yes. Hiyo Tanzania haipo.
Hapa tunafanya Hailiwahi kuwepo ligi nyuma.
Haipo hiyo.
Tukirudi nyuma.
Sasa ndo nasema kwa saizi haipo jinsi ratiba ilivyo, naturally pia imekufa kifo cha kawaida.
Cha kawaida. Kwa hiyo mimi asitutengenezee sababu nyingine ya kumuonea huruma kesho matokeo yasipokuwa wazi.
Bwana.
Yanga na kikosi kipana, abadilishe wachezaji tuone mpira mzuri.
Huyo ni Hassan Sadamu anamaliza kwamba kocha Pedro Goncalves asitafute sababu, Yanga na kikosi kipana, afanye kufanya rotation ili kesho waishuhudie Yanga ikicheza mpira mzuri na kupata matokeo. Langu jina ni Aloisi Sagara, nyuma ya kamera ni Mr. Paco. Lakini nayo mtazamaji unaweza kuweka maoni yako. Je, sababu ya kocha Pedro Goncalves kulia na muda kwamba mechi zimefuatana na muda wa kufanya maandalizi hautoshi, je, zina mashiko au anatengeneza kichaka cha kuja kujificha endapo Yanga haitopata matokeo mazuri kwenye michezo yake inayofuata? Nyuma ya kamera alikuwa ni Mr. Paco. Bye bye.